Tupate habari za hivi punde kabisa kuhusu maambukizi ya korona nchini. Na leo watu 1,068 wamepatikana virusi vya korona kutokana na sampuli zilizopimwa katika muda wa saa 24 zilizopita. Kaunti ya Nairobi inaongoza katika maambukizi hayo ikiwa na wagonjwa wapya 305, huku Nakuru ikiwa ya pili na maambukizi 137, wakati kaunti ya Mombasa ikiwa na visa 3 na visa vipya 74. Mtu mzee zaidi kupata korona leo ni wa umri wa miaka 96, huku mchanga zaidi akiwa ni mtoto wa miezi 6. Serikali inasema kwamba watu 290 wamepona virusi vya korona katika saa 24 zilizopita. Idadi ya watu waliofariki katika ripoti ya leo ni 12, na sasa idadi ya watu waliofariki nchini kutokana na maradhi ya korona imefikia 870. Wakati huo huo, Wizara ya Afya inasema madaktari wametumwa kwa Wizara ya Elimu kusaidia kushughulikia visa vya maambukizi ya korona vilivyogunduliwa katika shule mbili za Mombasa.
Determine what the extent of that is and what measures can be put in place to ensure that the situation is under control. One important thing to note is that with community transmission, not only here in Kenya, but in different countries across the world, it is possible that you will, it's actually almost eventual, that you will actually have teachers who are positive.